Ni kwamba huwezi ukamini. Uzi namba 3 Aigle Noir ndo anakwenda kucheza penalty, ambapo itakuwa ni penalty. Save! Golikipa naye amesave, akamwambia kwamba tulieni, mimi nipo. Alishindwa kuweka mpira kwenye nyavu. Kama angekwenda kuweka mpira huo ni kama alikuweza kuwapashia tumaini, lakini ameshindwa. Golikipa wa Espoir ndo anachukua zamana ya kucheza penalty, na aliwaambia wachezaji wake kwamba msiwe na pressure, mimi nitaonyesha jinsi gani ambavyo mnatakiwa kucheza penalty. Penalty inachezwa kwa hivi, bado anauandaa mpira na unaweza ukasema kama katochi kalikuwa kamewekwa betri, betri limetolewa hivi. Bado hawajaamini kwa hichi kinachokwenda kutokea katika uwanja wa Baba Juma. Golikipa wa Espoir amerudi hatua kaza, amekwenda kuweka mpira kwenye nyavu. Save again! Bao zote, penalty zote, hakuna ambayo kwenda kuchungulia kwenye nyavu ya Aigle Noir. Furaha kama imekwisha kuonekana hapa, wamekwisha kuingia kwa wingi uwanjani. Ili limekamilisha au la, bado ni furaha kwa upande wa Aigle Noir, bado ni furaha kwa upande wa Aigle Noir. Maumivu haya sijui unayapata ukiwa wapi, ukiwa kona gani ya dunia. Sisi tuko live katika uwanja wa Baba Juma. Aigle Noir, bendera ya kwao imekwenda kupeperuka, na kama jinsi unavyojua bendera hizi ikapeperushwa bila upepo, ni kwamba wapo kwenye mstari wa mbele sasa hivi. Ni golikipa wa Aigle Noir alishindwa kuweka mpira kwenye nyavu. Kumrazi, golikipa wa Espoir ndio aliyeshinda kushindwa kuweka mpira kwenye nyavu. Hatimaye ameinuliwa mchezaji uzi nambari 2 mgongoni kwa ajili ya kwenda kupiga penalti ya ushindi kabisa. Endapo ataweka mpira huo kwenye nyavu, ni kwamba safari ya Espoir itakuwa imefika kikomo na Aigle Noir watachukua taji la GRS Cup. Nyuma ya penalti namba 2, uso kwa uso na golikipa wa Espoir, amejishika kwenye kiuno, amepewa zamana, amerudi hatua kadha, wakishangilia kwa ushindi. Wow, goal! Goal, goal, goal! Espoir wameinua na ushindi. Espoir wameinua, wamebanduliwa kwenye mikwaju ya penalty. Bye bye Espoir. Bye bye. Inua kamera juu. Niangalilie bonge la vibe. Ni bonge la vibe. Ni bonge la vibe. Bonge la vibe kila kona. Maumivu hayo unayapata ukiwa wapi? Na furaha hii unaipokea ukiwa wapi? Mchezo ulianza salama na hatimaye umekwisha kufika salama. Kila kilichokuwa na mwanzo huwa hakikosi mwisho kabisa. Hawa ndio waamuzi ambao walitenda haki muda wote kusimamia zile sheria 16 za mchezo. Pongezi kwenu sana mkubwa wangu, hongereni sana, kazi nzuri mmeifanya hapa katika uwanja wa Baba Juma. Moja kati ya waamuzi wazuri sana ambao wamefanya kazi ya haki.